Jamani, kuna dhana imejengeka huko mtaani, na hii nawaambia wafupi wenzetu, maana hili linatuhusu sisi watu wafupi. Wengi wao wanaogopa kupiga kura, na wanaogopa kupiga kura kwa sababu kutokana na kimo mtu alichonacho na muonekano ule wa kitoto, mtu ana hofu ataanza kuulizwa, wewe mtoto unapiga kura wewe? Wewe unapiga kura, inakuwaje unapiga kura wakati ni mtoto? Kwa hiyo pia sisi kujikusanya hivi ni kuwahamasisha wafupi wenzetu ambao wao wana hofu ya kupiga kura kwamba wataanza kuulizwa umri wao, wataanza kuulizwa maswali mengi. Tuwaambie kwa uongozi wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna hayo mambo. Uhuru wa kupiga kura upo, kikubwa ni umri tu na kitambulisho.
Na kitambulisho. Mm.
Kwa hivyo wafupi wenzetu mnaojichimbia huko ndani kwa kuhofia na kuogopa, hata sisi kuna wakati tulikuwa tunahofia mpaka tulivyokuja kujitambua, kumbe kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini awe na kitambulisho.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo kuna wafupi wako mtaani huko wanajifungia ndani kipindi cha kupiga kura.
Mm.
Tupo hapa kwa ajili ya kuwaeleza na kuhamasisha wenzetu kwamba acheni kujifungia ndani, acheni kujichimbia huko mlipo, tokeni, nendeni mkapige kura, mkampigie mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunataka Rais Samia ashinde kwa kishindo.
Mm.
Tunataka ashinde kwa asilimia 99.9.
Mm.
Hiyo moja tuwachie wengine, hiyo moja tunawachia wengine, lakini tunataka awamu hii ushindi kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asilimia 99.9, na sisi tupo hapa tutapambana kuhakikisha anashinda kwa kishindo kikubwa.
Mm. Mm.
Haitoshi, tumeona mikopo ambayo mama amekuwa akitoa kwa wasanii kwa ujumla, hata wanamichezo. Mikopo hiyo imewanufaisha wasanii na wanamichezo, wameweza kujiendeleza kupitia shughuli zao na kupitia mkopo ambao mama amekuwa akiitoa. Lakini nimeng'atwa sikio, mimi nilikuwa nafuatilia. Jamani, mimi sijawahi kuona tangu nchi hii imeumbwa walemavu wanatengenezewa vyoo vyao katika mashule na maeneo mbalimbali. Hakuna kitu special kama hiki. Mama ama Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametazama jicho la mbali sana kuweza kuwaona walemavu wanapata shida wakati wakienda kujisaidia. Vile vyoo ni vya watu ambao sio walemavu. Kwa hivyo hakuna mtu amepata nafasi ya kuliona hilo. Mama yetu ameliona katika uongozi wake. Amefanya makubwa sana, na mama anaendelea kufanya makubwa na ataendelea kufanya makubwa. Kwa hivyo sisi tumejitokeza hapa kuhakikisha tunamuunga kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. Sisi tunahakikisha tunapaza sauti kwa yale yote ambayo mama amekuwa akiyafanya.
Unataka kugombea ni?
Namwonea huko. Namwonea huko.
Umeongea kama unajinadi sana.
Tuendelee.
Jamani, natumai wote tu wazima. Niko hapa kwa ajili ya kundi letu maalumu ambalo tumekusanyana hapa. Sisi ni watu ambao tumekuwa tukionekana mmoja mmoja, yaani hata tamthilia hazijawahi kukutanisha watatu ama wanne, tunakutana mmoja mmoja ama wawili, lakini kiuhalisia sisi tuko wengi, tuko wengi, na ndio maana tulipoamua kukusanyana hivi, kila mtu alikuwa anajiuliza. Nikimpigia ndugu yangu hapa namuuliza, vipi wewe hujanufaika na mikopo ya mama? Anasema nimenufaika. Naambia kuna haja ya kujitokeza sasa ili Tanzania wajue kwamba sisi pia tupo na tuna nguvu yetu pia, tukikutana tukafanya jambo ambalo tunaweza. Kwa mfano tunaweza tukaandaa tamthilia kwa mfano ya pamoja ambayo pia hakuna idea ambayo imewahi kufanyika. Lakini pia tunamshukuru sana mama kwa sababu sisi serikalini tuko kwenye vitengo vya watu maalumu. Watu maalumu kwa maana kuna vitu vingi hatuwezi kufikia, especially kufungua mlango, kufanya nini. Kwa kuna sehemu ambazo tukienda tunapewa kipaumbele, sio tu kwa sababu ya umaarufu, hapana, kwa sababu ya vimo vyetu.
Ni kweli tuko timamu, lakini kuna vitu vingine hatuwezi kufanya, lazima tusaidiwe. Kwa hiyo ndio maana serikali yetu imetuweka kwenye watu maalum. Kwa kweli hiyo imetutia moyo sana sana sana, kwa sababu watu wengi tumezoea tu mnakutana wanawadhiaki wanafanya nini, lakini mama yeye ni mlezi. Mama ni mama kama ilivyo siku zote. Amegundua kwamba kumbe kuna haja ya hawa watu kuwawekea kitu maalumu ili wasio wanahangaika aidha kupanga foleni ama nini. Nadhani hapo baadaye hata ATM za kufikia sisi kimo chetu zitafika. Tuko sisi hapa, mimi kwa hao wote inaonekana kama ndo mfupi zaidi, lakini yuko mfupi zaidi yangu na tutamuona siku moja, kwa sababu sisi bado tuko kama 20 hivi, yaani sisi tumekuja wawakilishi tu. Kwa hiyo siku moja mtaona mfupi zaidi yangu na wapo. Kwa hiyo tuko hapa pia tunashukuru sana Brookside. Brookside shule ambayo iko Kimara pale Kimara Suka, na wao wameamua kutushika mkono ili kuweza kulileta hili jambo mbele yenu. Kiukweli mama amejitahidi, na sio kujitahidi, ameupiga mwingi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kumpigia kula na tuko nyuma yake mpaka pale ambapo 2025 tutaenda tena kumwapisha Dodoma. Ehe, sisi tumekuja kwa ajili ya kushukuru kwamba ametuona na ametuweka, yani ina maana katuthamini. Ni kitu ambacho tulizoea kila akikuona wewe mbilikimo nini bwana, lakini mama amesema sisi ni watu maalum. Elewa, sio mbilikimo, ni watu maalum.
Maalum. Yaani mama katuona. Nyesi mnatupita tu, mnatupita. Mama akasema hawa watu maalum.
Sasa hivi mkitembea mwe mnaangalia chini, tupo kwa chini.
Mkiwa mnatembea mnaangalia chini.
Sio mnaangaliaga tu hivi, tuko chini.
Juu, mnaangalia chini.
Serikali nchi inatutambua.
Inatutambua sawa kabisa. Na yote haya sisi tunayafanya chini ya Kajenjere Trading Company Limited.
Limited.
Huyu ndio mdhamini wetu mkuu.
Kwa kweli.
Yaani tukihitaji kitu basi.